Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti mbalimbali wamelalamikia walimu hao pia wanalalamikia ukosefu wa mpangilio maalum wa ajira huku wakitishia kuwa hawatasaini kandarasi za muda Januari. Walimu hao wanataka kupewa kandarasi za kudumu. Njoki Murwa anaarifu zaidi.
Ni maandamano mjini Kisii yaliyochochewa na hali ya walimu wa sekondari msingi. Walimu hao wakichoshwa na masaibu yanayowaandama, waking'ang'ana kufunza gredi ya 7 na ambao wanatarajiwa kufunza gredi ya 7 na ya 8 Januari. Mazingira duni ya kazi yakiwalemea.
We are going to our workplaces with our confirmation letters. We are not going to renew these things. We are not going to renew our contracts. Or else, come January, we are going to down our tools.
Walimu hao waliobeba mabango wakikashifu hali katika shule zao wameapa kuacha kazi mara moja endapo hali itazidi kuwa jinsi ilivyo kwa sasa.
That they confirm the JSS interns, and two, they should domicile the JSS in secondary schools come January. Yes. We are tired because 17,000 at this point in time in the economy of Kenya is not enough for a teacher in this country.
Chama cha walimu katika kaunti ya Vihiga kikiungana na walimu wa sekondari msingi ili kuteta kuhusu masaibu hayo hayo na kuitaka kamati ya bunge kuhusu elimu kuingilia kati. Viongozi na walimu wa JSS wakilalamikia jinsi ajira kwa walimu inavyoendeshwa bila mpango maalum.
On the education matters in this country, we are confident that this committee can advise the government appropriately on education matters. We are cognizant of the fact that this committee has powers to lobby for increased funding from the Teacher Service Commission. We are afraid that the Kenya Kwanza government is not keen on its own manifesto to employ more teachers. We are frustrated in the casual manner in which the issues concerning JSS teachers are being handled.
Tangu kundi la kwanza la walimu wa shule za sekondari msingi miezi 9 iliyopita, baadhi yao wamejitokeza kulalamika. Walimu katika kaunti ya Tharaka Nithi na Bungoma wakionyesha kutoridhika na utendakaji wa tume ya walimu ambayo wanasema haijawajibika.
At this time we are domiciled in primary schools and we feel that we are teaching technical subjects. Like I'm one teacher who teaches computer, and the facilities for computers are not available. You move around, there's no computer, there's no computer user environment, and teachers are really suffering, and they want you to deliver in that subject.
Kuna masomo yanaendelea kule junior secondary kabisa. Hakuna. Kwa nini? Wazazi wanajua wanafunzi wao wanakuja kusoma, lakini hakuna vifaa vya kufunza kule. Jambo la pili, hakuna vifaa ambavyo tunafaa kuwa navyo kule. Kwa mfano, tukienda kule katika facilities, hatuna maabara, yani laboratory.
Ni malalamishi sawia yaliyotolewa na walimu kutoka kaunti ya Bungoma, walimu wa kike wakilalamika kuwa hawapoi muda wa kutosha wa kupumzika wanapojifungua.
Solidarity forever, for the Mogus must stand strong.
Walimu wa sekondari msingi wameitaka Wizara ya Elimu kuingililia kati na kuidhinisha masomo ya sekondari msingi kufanyika katika shule za sekondari. Njoki Murua, Runinga ya Citizen.